Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Hamjambo wanafunzi wa darasa la sita. Na katika kipindi cha leo tutaweza kuangalia kuhusu na kurejelea kuhusu zana za vita. Zana za vita. Kuna zana za kisasa na zama za jadi au zama za kale. Zana za vita ama ni ala za vita hutumika vitani vile na kama vile wanajeshi na wengineo. Unapoangalia kuna zana za kisasa na kuna zana za kitamaduni. Zana za kitamaduni ama zana za kale tunatumia vitu kama vile gani? Zitaje tu zana za vita na za zamani. Na ngao na mkuki. Ngao na mkuki hiyo inatumika zamani. Nyingine taja na manati, hutumia kurushia vijijiwe au panda. Nyingine taja zana ya kivita ya zamani na kombeo. Kombeo ilikuwa tumika vile ilitumika Daudi kurushia vijijiwe, inaitwa kombeo. Nyingine ya zama na mwanafunzi na uta na umshale, ama uta ndio inaitwa uta na upote. Uta ndio upote, yani uta na mshale. Je, ule mfuko wa kuwekea mshale uitwaje? Ule mfuko wake. Na mwanafunzi na uitwa riaka ama ziaka, na ni bingwa au pondo au pondo. Ukiangalia kuna vika vile sime ama kisu kikubwa. Kisu kikubwa ambacho ukiangalia utio kwenye ala ama kwenye uo. Hiyo ni baadhi ya zana za vita ambazo rejelea sana darasa la tano za kurejelea vitu za zama. Kwa hiyo kuna zana za kisasa ambazo hutumika kisasa na nchi zilizoendelea, na vile ukiangalia nchi ambapo kuna sherehe za kitaifa utaangalia zana za kivita zikionyeshwa. Naam, gari moja hapo naam ya jeti, kuna jeti za kivita, kuna jeti, vile kuna helikopta ndege za kivita hizi, na nyingine na kuna deraya, naam, ile vazi la kuzuia risasi ambayo inaitwa deraya, bulletproof. Na nyingine ya kisasa na wanafunzi hapa, na kobora, sema kobora pia ulirushwa na nini? Na kifaru. Pia kuna kifaru. Nyingine kuna bastola. Bastola ni ya kisasa hii. Kuna bastola na pia kuna bunduki. Sema risasi hufiatuka. Ukiangalia kwenye bunduki pale mbele pana mtutu. Ule mtutu wa bunduki huwa unachomewa kisu. Hicho kisu kinaitwa singi. Inaitwa singi. Singi hutoka kwenye mtutu wa bunduki. Tani nyingine ya kisasa na bomu. Bomu fanya nini? Kufiatuka. La, bomu fanya nini? Na ulipuka. Nasema ulipuko wa bomu. Kwa hivyo ni baadhi ya zana za kivita za zama na zana za kivita za kisasa. Za kisasa kuna ile meli ya kivita. Uitwaje ile meli ya kivita? Na manowari, huitwa manowari. Kwa tofauti ya manowari na nyambizi. Nyambizi uzama ndani ya maji, pia inaitwa submarine. Lakini yale manowari huelea juu. Kwa hiyo ukiangalia tofauti ya manowari na nyambizi, kwa manowari ni meli ya kivita, yaani nyambizi uzama ndani. Kwa hiyo napoangalia baadhi ya zana za kivita, kurejea kwenye vitabu vyako utaweza kubaini zana za kivita nyinginezo. Kwa tafikia hapo kwenye kipindi hiki. Asanteni.